Kipindi cha Muawiya mwenyewe aliyemwandikia barua Alimamu Lhusein, anamtaka kwamba ampe baia Yazidi ibn Muawiya. Alimamu Lhusein akamjibu Muawiya akamwambia, anamwambia hivi, unachokisema ya kwamba Yazid apewe baia ni mtu wa kisawasawa? Hivi unadai unamsifu mtu ambaye hajulikani? Yazidi anayejulikana kwa ufasik, Yazidi anayejulikana kwa kuwinda, Yazidi anayejulikana kwa mziki. Wewe Muawiya, huna siku utaondoka duniani, utakufa muda si mrefu, utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umemfanya Yazidi kuwa ni kiongozi wa watu. Kwa hivyo Alimamu Lhusein alikuwa anatambua ya kwamba mimi sitompa bai'a Yazid, na tendo hili ni haya yake ni kifo na ni shahada. Ndugu zangu, ukiwasoma maulama wa Waislamu walivyomzungumza Yazid aliyeambiwa apewe bai'a, abaiiwe ni Alimamu Lhusein, maulama wakubwa wamemzungumza mtu huyu, ima wamemtoa kwenye dini au wamemfanya ni fasik au wamemfanya si Muislamu. Alimamu Dhahabi katika maulama wakubwa wa Kisunna kwenye kitabu chake Sairi A'lami Nubala anasema kana Yazid ibn Muawiya nasibiyan fadhan ghalidhan yatanawalu lmuskir wa yafalu lmunkar iftataha dawlatahu biqatli lhusaini lshahid wa khatamaha biwaqati lharra famaqatahu nnasu walam yubarak fi umrih. Alimamu Dhahabi anamzungumza nani? Yazidi ibn Muawiya. Anasema Yazidi ibn Muawiya ni nasibi, ni adui wa Ahlul Bait, ana roho mbaya, ana moyo msusuavu, ni mlevi, anafanya kila aina ya madhambi na munkar. Serikali yake aliianza kwa kumuua mjukuu wa Mtume Alimamu Lhusein, na akaimalizia serikali yake kwa vita vya Harra alivyowaua watu wa Madina na wakabakwa mabinti wa masahaba na msikiti wa Mtume ukaingiliwa ni askari na viatu vyao. Na si hivyo tu, farasi wa Yazid wakakojoa wakamwaga kinyesi chao ndani ya msikiti wa Mtume, na askari wake wakauita mji wa Madina ya kwamba ni Madinatun natinatun, ambapo Mtume aliita Madina Madinatun munawwaratun, Madina yenye nuru, yeye akaita Madina inayonuka uvundo. Ibn Khaldun, Al-Jahidh, At-Taftazani na wengineo katika maulama wa Kisuni wote wamewazungumza vibaya. Al-Imamu Taftazani anasemaje? Anasema wa nahnu la natawaqafu fi sha'ni bal fi imani la'natullahi alayhi wa ala a'wani. Al-Imamu Taftazani katika maulama wa Kisuni anasema na sisi hatuachi kumzungumza Yazid, bali imani yake ina matatizo, si mu'min. La'natullahi alayhi wa ala a'wani, Mungu amlani na wanaomsaidia Yazid. Ni Al-Imamu Taftazani, alimu wa Kisuni. Al-Imamu Al-Jahidh, Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal, mwanawe anamuuliza, anasema baba, je, inajuzu kumlani Yazidi? Baba yake akasemaje? Kaifa la yul'anu man la'anahu Allahu fi kitabih, kwa nini asilaaniwe mtu ambaye amelaaniwa ni Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani? Mwanawe akasema nimeisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, sijaona aya na mlani Yazid. Imam Ahmad bin Hanbali akasemaje? Akasema soma neno lake Mwenyezi Mungu, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa ayu fasadin wa qati'a Ashaddu mimma faalahu Yazid. Je, hali itakuwaje mtakapomuona mtu ni muharibifu akafanya uharibifu katika ardhi akakata na undugu? Hao ni watu waliolaaniwa ni Mungu. Imam Ahmad anamwambia mwanawe, je, kuna mtu aliyefanya uharibifu na kukata undugu kama alivyofanya Yazid ibn Muawiya? Umar ibn Abdul Aziz al-Qazwini alifukuzwa Baghdad na wanawazuoni wa Baghdad wakatoa hukumu kwamba afanyiwe, apigwe mboko, aaziriwe. Kwa nini? Kwa sababu alimuita Yazid Amirul Mu'minin. Akafukuzwa Baghdad na maulama wakatoa fatwa kwamba atandikwe bakora kwa tendo lake hilo la kumuita Yazid Amirul Mu'minin.